Habari za saizi mheshimiwa?
Nzuri tu.
Sisi tunakufahamu hapa, lakini kwa faida ya watazamaji ambao sasa hivi wanatuangalia wangependa kufahamu kwanza ili tuendelee na mambo mengine.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Dr. Kedmon Mapana. Mimi ni katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Mimi pia ni mwenyekiti wa kamati ya kutafuta mdundo wa taifa. Tulifika hapa Zanzibar katika swala zima la kukusanya maoni, na Zanzibar ilikuwa ni sehemu ya pili. Yaani tulivyotoka Dar es Salaam Pwani tukaja Zanzibar. Na baada ya hapo zoezi liliendelea la kukusanya maoni na tumeshamaliza kanda zote. Tulienda Mbeya, tulienda Mwanza, tulienda Arusha, kwenda Dodoma, tulienda Mtwara. Kwa hiyo kanda zote tano zoezi limekamilika. Na maendeleo yaliyoko sasa hivi la swala la mdundo wa taifa tuko asilimia karibu 70. Na bado asilimia 30 tu ambayo sasa wataalamu wetu maproducer mbalimbali wako jikoni, wanachakata vile vionjo ambavyo tulikuwa navyo, maoni yaliyokuwa yametolewa, lakini zoezi linafurahisha sana. Zoezi hili linafurahisha sana kwa sababu ni zoezi ambalo Watanzania wakija kupewa matokeo watafurahi kwamba lile zoezi limefanyika. Midundo iliyopo katika makabila yetu mbalimbali kwamba ni midundo ambayo kumbe tunaiweza kuileta sasa kwenye teknolojia. Unajua kizazi cha sasa hivi ni kizazi cha vijana, maproducer, watu wanatengeneza mziki sasa kwenye kompyuta. Lakini kumbe Watanzania wengi, maproducer wengi tulikuwa tunaendelea kutengeneza kwa kutumia vionjo vya wenzetu. Ndio maana watu wanasema sasa kweli hivi Bongo Flava ina vionjo halisi vya Kitanzania au ni kwa sababu tu unatumia Kiswahili? Jana tu nimerejea, nilikuwa nchini Marekani, nilienda kushiriki kwenye tuzo za Afrima. Afrima ni tuzo za diaspora wa Afrika waishio Marekani wanaojaribu kupromote muziki wa Kiafrika nchini Marekani. Na katika tuzo hizi mimi nilikuwa nimeshangaa kuona ni namna gani wa Nigeria walivyo aggressive. Pamoja na hilo lakini tulikuwa na Zuchu kule, tulikuwa na Rayvanny, walifanya performance kubwa sana na walipendwa kweli kweli. Unajua swala la unajua kwa mfano mimi napo hapa kiapo changu kinasema ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunaanzia hapo tu. Kwa hiyo na sisi na basi tumekuwa na mashirikiano mazuri. Kwa hiyo nadhani tuzo zinazokuja ambazo zitakuwa mwakani mwezi wa 4, mwisho wa mwezi wa 4, tutakwenda sawa. Tuna mashirikiano mazuri kati ya BASFU na BASATA na tutahakikisha hilo swala ni kipaumbele, kuhakikisha kwamba swala hili ni swala la Tanzania. Inaitwa Tanzania Music Awards, ni swala la Tanzania. Kwa hiyo mabaraza haya mawili ni muhimu yakashirikiana, na hiyo ndio furaha ya Watanzania, ndio furaha ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Anataka Watanzania tufanye kazi kwa pamoja, na ndio maana unaona hata leo hii tuko Zanzibar. Mahusiano hayo ya Afrika Kusini na Tanzania ni Tanzania. Kwa hiyo katika tuzo zijazo tutakwenda vizuri kati ya BASFU na Baraza la Sanaa la Taifa kuhakikisha kwamba tuzo zinazotoka za Tanzania ni kwa ajili ya Tanzania. La kumalizia tu hapa kwamba kwanza, moja, kama katibu wa Baraza la Sanaa la Taifa tunafurahi sana kwa sababu sekta yetu ya sanaa inazidi kukua kwa kasi sana, lakini pia sekta yetu ya sanaa inazidi kuwaleta watu wengi sana, sio wa Tanzania tu, lakini kutoka nje ya nchi wanafurahi kuja nchini Tanzania. Na hii yote ni ujumbe muhimu sana na pongezi kubwa sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ameifungua dunia, ameifungua Tanzania. Leo hii wa Africa, South Africa wanakuja na inaitwa South African Cultural Season, wanakuja kufanyia Tanzania. Jana tu tumemaliza na tamasha moja kubwa inaitwa Access Music. Nao hii ni South African based music in Africa non-profit organization. Nao walikuwa na kongamano lao kubwa Dar es Salaam. Lakini haitoshi, tumetoka kumaliza juzi tu mashindano ya ulimbwende kwa viziwi duniani. Lakini cha ajabu ya Mungu hapa hawa wa Access Music kwenye kongamano wamemaliza jana, wanasema tena mwakani wanaomba Tanzania iwe mwenyeji. Kwa hiyo hii ni furaha, ni namna gani ambavyo rais wetu anafanya kazi kubwa, pongezi zake kubwa, lakini angalia sanaa zinazidi kupaa. Na haya matamasha yanapokuja hapa, hayaji tu watu wale wanakuja kufanya, lakini yanakuja yanafungua fursa kwa wasanii wetu, kwa sababu kila kitu tunafanya, wakija waleo wakileta hawa na sisi wasanii wetu nao wapo wanafanya. Kwa hiyo hii yote inajenga connections, inajenga mahusiano, na ndipo Tanzania yetu na hasa katika swala zima la sanaa tutazidi kujulikana, sio tu nchini Tanzania lakini hata ulimwengu kwa ujumla.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.